Habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Leo tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kushuhudia mazoezi ya kikosi cha Marumo Gallants ambapo kimewasili Tanzania na tayari kinajiandaa vyema kwenda kuwavaa wenyeji wao Young Africa siku ya kesho. Ni mchezo wa hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni hatua ya nusu fainali kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, na leo ni mazoezi ya kikosi hiki cha Marumo Gallants kutokea kule nchini South Africa. Na mfuatiliaji wetu wa PMTV, hayo ni mazoezi ya kikosi cha Marumo Gallants ambao wanafanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa siku hapo ya kesho tarehe 10 kuwavaa mwenyeji wao Young Africa. Ni hatua ya nusu fainali ambayo wanajiandaa nayo, na kama tunavyoweza kufahamu ramani kamili imeshachorwa na Young Africa kuhakikisha wapinzani wao katika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini wanakutana na kitu kizito. Hizi ni kauli za viongozi wa timu hii ya Young Africa pale tulipojaribu kuzungumza nao maandalizi yao, lakini pia ubora wao kuendana na mchezo wao huu wa hatua ya nusu fainali. Lakini matokeo yote ambayo yamekuja kwamba maandalizi yako vizuri na wana matumaini makubwa sana ya kuondoka na pointi muhimu na ushindi mkubwa katika mchezo wao huu dhidi ya majiant hawa wa Afrika Kusini, Marumo Gallants. Lakini kikubwa ambacho watu wengi wamejaribu kukisihi kwa timu ya Young Africa ni kwamba wasijaribu kucheza na historia ya kikosi hiki cha Marumo Gallants. Mara kama tunavyoweza kufahamu, lengo la kuwachimbua Gallants ni kujua mambo yapi yanawapa mafanikio Afrika na kipi kinawakwamisha kule kwenye ligi yao ya PSL na siri zao zimenaswaje. Lakini hii ni kitu ambacho pengine Young Africa kitaweza kuwainua na kuwasaidia katika moja na mbili, kwa endapo wataenda kuwavaa wababe hao wa South Africa Gallants wakubwa, ambapo wamefanya vizuri katika hatua ya makundi, na kama tunavyoweza kukumbuka wameweza kutoka top scorer katika kikundi chao ambacho walikuwa wapo pamoja na USM Alger wakina Al Akhda, ambapo matokeo ambayo yalitokana nayo ni ushindi kwa upande wao. Ni watu ambao wameweza kusoma sana nafasi za wapinzani wao wanapokuwa nyumbani. Maana michezo yote ambayo wameweza kuishiriki ni kwamba wameweza kutoka na kufungwa ugenini, lakini wanakuwa wazuri sana wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani. Haya ni mengi hapo ya kuzungumza, lakini hapo kama unavyoweza kujionea, wachezaji wanazidi kupasha miguu, kuchangamsha mwili kwa ajili ya kujiandaa vyema na mchezo wao wa siku ya kesho dhidi ya wananchi wenyeji wa jiji la Dar es Salaam, Young Africa. Bwana, wachezaji wanaonekana wako vizuri kweli kweli, na haya ni matokeo ya mwalimu wao ambaye anajitahidi kukinoa kikosi chake kwa ajili ya kujiandaa vyema na mchezo huu. Kama unavyoweza kujionea, mazoezi yakizidi kuendelea, wachezaji wanafanya mazoezi ya nguvu sana ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja mkali ambao kesho utawaka moto. Kama tunavyoweza kushuhudia maandalizi yaliyofanyika na Young Africa kuelekea mchezo huu wa hatua ya nusu fainali ni makubwa sana sana sana. Je, tawabeba kesho kweli kuwaondoa hawa majanti ambao wanaonekana wapo na umakini mkubwa katika michuano hii, maana wanalegalega kule nyumbani katika ligi yao Premier South League. Wamekuwa na namba 3 kutoka mwisho, maana ni watu ambao wanashikilia mkia sasa. Inaweza kwa muda wowote, nyakati zozote wakaagana na michuano ya ligi South Africa kule PSL, lakini ni wazuri zaidi wanapokuwa na wapinzani wao katika hatua ya. Na mfuatiliaji wetu wa PMTV, bado unaendelea kushuhudia mazoezi ya Marumo Gallants siku hii ya leo katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa hapa Benjamin William Mkapa, ama kwa wale ndugu zetu wanapaita Lupaso. Mazoezi yanazidi kuendelea na ya moto kweli kweli kwa kikosi hiki cha Marumo Gallants, ambapo wanafanya maandalizi ya kutosha ya kumvaa mwenyeji wao Young Africa siku ya kesho. Ni siku ya kivumbi kama wenyewe wanavyo.
Ita siku ya kivumbi na jasho. Hivi kweli mwananchi atachomoka miguu ya huyu mwamba Gallants, mwamba wa kule nchini South, mkali wa michuano hii toka ianze? Ana makubwa ambayo ameyafanya kama utakuwa ni mfuatiliaji wa soka, lakini nitakujitahidi kukupitisha pitisha na kukukumbushia wewe ambaye pengine labda haujui ama umejisahaulisha kidogo na yale ambayo timu hii anaenda kuingia nayo kesho uwanjani, ili uweze na taswira nzuri zaidi kuhusiana na wababe hao wa South Africa. Marumo Gallants ni timu ambayo imefanya vizuri kiukweli, imefanya vizuri sana katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika toka kuanza kwake, japokuwa imekuwa na udhaifu mchache ama udhaifu mwingi kwa wale ambao wafuatiliaji wa soka katika ligi yao kule PSL, Premier South League, wamekuwa na nafasi mbaya toka kuanza kwa ligi hile. Hii inatafsirika kwamba watu hao wamekuwa na focus kubwa sana katika kuangalia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana kwamba kama wanahitaji kutengeneza taswira nzuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika, ila kwa upande wa ligi wanajaribu kukifanya kama walichokifanya Kaizer Chiefs msimu ule ulioisha. Walikuwa wanalegalega katika ligi yao ya nyumbani, lakini walikuwa wanafanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Marumo licha ya kumaliza vinara wa kundi A, hii inajaribu kukumbushia kidogo kipindi ambapo tunaendelea kushuhudia mazoezi makali kutoka kwa kikosi hiko cha Marumo Gallants wakali wa South Africa. Ni wazuri kiukweli, na kama tunavyoweza kukumbuka ni vinara wa ama ni top scorer katika kundi A ambalo walikuwa wakilitumikia, lililokuwa pia na timu za USM Alger ya Algeria, lakini Saint Eloi Lupopo ya kule DR Congo na Al Akhdar ya Libya. Hawa wakiwa na pointi 12 baada ya mechi 6. Baada ya kumaliza vinara wameinuka na pointi 12. Ameweza kuambia ni timu ambayo inafungika kwa tafsiri za watu wengi sana na kwa baadhi ya mechi ambazo tumeweza kuzishuhudia kutoka kwao, na lakini inaruhusu mabao mengi, kwani ilimaliza ikiwa imefunga mabao 12 na kufungwa mabao 10. Hii inaleta tafsiri gani kwamba timu hii ama Yanga wana nafasi kubwa sana kutengeneza matokeo nyumbani, lakini ikaweza kuwaletea shida kule ugenini ambapo Marumo wanakuwa wapo nyumbani. Maana mechi nyingi sana ambazo tumeweza kuwashuhudia kama USM Alger aliweza kuchezea vizuri sana Gallants yao kutoka South, lakini na kurudisha heshima yote pale alipoenda kutembelea kule nyumbani kwao. Mazoezi yanazidi kuendelea na kocha huyo Abraham anazidi kuwa train wachezaji wake vizuri, maandalizi mazuri. Inamaanisha kwamba tayari ameshashona ama ameshakisoma kikosi cha mpinzani wake siku ya kesho, hivyo anatafutia nondo na ile misumali mikali kwa ajili ya kumnoa vyema kesho, ili aweze kujitengenezea matokeo mazuri na kurudi na matokeo mazuri kule nyumbani kwake kama ilivyo kawaida. Ila itakuwa ni kwa mara ya kwanza, maana hata katika hatua ya makundi Marumo ugenini hakuwahi kurudi na matokeo. Je, hii kweli Yanga ataruhusu amuingize katika ubingwa mwamba huyu? Maana anaonekana ni kama mtu ambaye yupo na nidhamu na uangalifu mkubwa sana katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika kama nilivyoweza kukwambia. Maana tukikumbuka ile mechi ya Al Akhdar kule Libya na ikapasuka 2-0 ugenini dhidi ya USM Alger, pia alipasuka 4-1. Hizi zote ni za ugenini, lakini nyumbani anarudishaga heshima yake. Hiyo inampa tafsiri gani Young Africa? Je, ni vyema zaidi kutengeneza matokeo mazuri ama matokeo mazito siku ya kesho ili iweze kumlinda zaidi kule anapoenda kwa madabi, na kama maandalizi yanavyozidi kuendelea ya kuelekea nchini South kwa ajili ya kwenda kumvaa mgeni wake huyu wa leo, lakini ni mwenyeji wake wa kesho.